Tamasha limekuwa zuri, Simba Day nzuri kabisa ya viwango vinavyostahili. Ni Simba Day ya mwaka 2025. Mimi hapa leo nimekuja kuangalia mambo mawili. Cha kwanza tamasha, lakini cha pili nimekuja kuangalia timu nzuri itakayotuwakilisha kwenye klabu bingwa barani Afrika. Kwa kweli Simba safari hii wamefanya usajili mzuri na wote mmeona. Hawa Gor Mahia waliokuja kucheza kiwango chao hakikuwa kidogo. Ni kweli wamefungwa goli 2-0, lakini ni timu nzuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba tumepata fursa ya kuona Simba ambayo ina uwezo wa kukabiliana vizuri na mpinzani imara. Na nimepata taarifa pale kwamba sehemu kubwa ya wachezaji wa Gor Mahia ni wachezaji wa Harambee Stars. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Simba imepata kipimo kizuri, kipimo cha timu iliyotoka kwenye CHAN. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana Simba, nawatakia kila la heri kwenye mashindano ya kimataifa. Najua pia wanakwenda kwenye ligi, nawatakia kila la heri kwenye shirikisho tarehe 16, nawatakia kila la heri, na mengine nitaongea kesho kutwa kwenye ile siku nyingine, sasa kuitaja.
Tukio kwa ujumla lote lilikuwaje kwa upande wako kuanzia maandalizi yao yalivyokuwa?
Ni zuri, tukio ni zuri sana. Moja kati ya mambo ambayo tumefanikiwa sana ni namna gani tunafungamanisha michezo na sanaa. Na mimi nafurahi ambapo vilabu vinawapa nafasi wasanii wetu, wanakuja wanaperform, wanafanya vizuri, ni kitu kizuri sana. Unajua hii Simba Day na siku ya wananchi ni bidhaa kubwa. Kama mkiangalia humu ndani leo kulikuwa kuna wageni wengi wametoka nje ya nchi, na nafurahi kwamba wanazipanga katika siku zinazokaribiana. Maana yake sasa hivi tunaanza kuwa na mtoko wa Simba Day na siku ya wananchi. Mtu anatoka mkoani, anatoka nchi mbalimbali, anakuja hapa, anakaa siku zake 5, anaona Simba Day, anaona siku ya wananchi. Ni kitu kizuri sana na tuendeleze utamaduni huu. Lakini pia nimefurahi wana Simba walipojaa uwanjani. Unajua uwanja wa Benjamin Mkapa uwezo wake ni watu 62,000. Wanapokuja watu pungufu ya hapo hatuutendei haki. Hata sisi wenye uwanja tunajisikia vibaya, lakini tukiona full house tunafurahi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo anafuatilia matukio ya michezo, na leo amepiga simu amewatakia kila la heri Simba. Tusubiri kwa Yanga itakuwaje, lakini vyote kwa vyote tamasha lilikuwa zuri. Najua tunaanza ligi tukiwa na mguu mzuri.
Tunaanza ligi lakini ni jana tu tulikuwa kule Zanzibar kwenye mechi ya kuwania kufuzu kombe la dunia.
Ndio.
Nini ambacho mna salamu gani wanatumia klabu kwa ajili ya maandalizi ya wachezaji wao ambao tunawategemea pia katika timu ya taifa?
Ni kweli jana tulitegemea tungeshinda, tuendelee kuongeza uwezekano wa kupata nafasi kwenye playoff, lakini imekuwa ngumu.